Asante sana. Basi tuende moja kwa moja katika kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ndugu yetu Victoria anasema kwangu ni habari njema sana. Mme wangu anapokuja kuniambia mwanamke huyu amefika sasa muda, anasema anataka kuondoka na mimi. Mimi kwangu naona kama ni fursa. Lakini niseme katika haya yote yanayoendelea, mme wangu ameendelea kuwa na mshangao. Mme wangu ananiambia, yani tunaondokaje na kwenda Ulaya? Unajua hakuna siri duniani. Tutaficha sawa, mimi ni kakaako. Lakini unadhani haya mambo yatakaa gizani siku zote? Mimi wewe ni mke wangu. Kuna muda mambo haya yatakaa bayana. Unahisi atakapokuwa wazi haya mambo itakuwaje na tutakuwa katika mazingira gani? Mme wangu aliniambia maneno kama hayo. Ni kweli ni hatari. Lakini nikamwambia mme wangu, unadhani sisi peke yetu ndo tunafanya haya? Watu wangapi wanadanganya kama wao ni yatima na ili hali si yatima? Unadhani hao wote ambao tunawafahamu wampate chansi ya kwenda Ulaya, ina maana wote wameenda wana hizo sifa? Hapana. Kwani hawa walioenda wote ni wakimbizi? Si hao ni watu wengine tunawafahamu wamejipenyeza huko kama wakimbizi? Sawa, utasema tunakosea, lakini ni njia ya kwenda kwenye mafanikio. Sisi mtu huyu atakapotuchukua na kutupeleka huko Ulaya, tutajiweza kujisimamia sisi wenyewe, na mwisho wa siku ya mahusiano yatakufa. Kwani yeye ina maana hajawahi kuwa na mahusiano ambayo yalivunjika? Ndivyo ambavyo inaweza yakawa na kwetu. Atachukua tutakapoenda huko, tutatafuta sababu, utaachana naye na sisi tutaendeleza kapo yetu kama mke na mume na kutengeneza maisha yetu. Niliweza kumwambia mume wangu. Mume wangu aliniambia, yani mke wangu Victoria, siwezi kuondoka hapa mimi kwenda Ulaya. Yani siko tayari. Lakini mimi kwangu niona kama ni fursa ya kipekee. Jamani, mbona mimi naona tunabadilisha maisha yetu? Yani mbona naona tunabadilisha? Yani moyoni mwangu najisemea, toka nimekuwa binti mdogo kabisa nimekuwa nikienda kwenye kambi ya wakimbizi kwa mjomba wangu nipate nafasi ya nipenyeze, nikutane na wazungu ambao wanaweza wakanichukua kwenda Ulaya. Lakini sikupata hiyo bahati. Lakini kuna watu wamepata hizo nafasi. Sasa leo mtu anataka mume wangu aende naye, na mimi tukiigiza ni mdogo mtu, ina maana naenda. Mume wangu ananiambia ni upuuzi. Siwezi kuvuka hiyo mipaka, siwezi kwenda katika nchi za watu, na sio wote watu wazuri hawa. Ni mume ambaye ana wasiwasi kwa kila kitu, lakini matunda akishaanza kutokea anatabasamu. Tazama, alikuwa anapinga hatua zote tunazozifanya, lakini fedha sasa zinapatikana, yeye mwenyewe anatabasamu. Huyu ni mzungu ambaye kiukweli ametusababishia vitu vimebadilika. Okay, hawezi kutujengea kwa sababu ana ndoto kuondoka na mume wangu. Mimi sioni kama kuna ubaya. Marumbano yakaanza kwa kiwango kikubwa sana, lakini nashindwa na kipi mimi kwangu. Victoria anasema sikioni cha kunishinda kumshawishi mume wangu. Navuta picha ambavyo tunaweza tukabadilisha maisha, na mifano hai tunayo kiukweli. Wengi ambao wameenda huko wanaishi huku, tunaishi katika wilaya hapa Kigoma. Si haba. Nasema si haba kwa sababu hata nyumba za ndugu zao, hata ile ile tu kusema dada yuko Ulaya, ile status ile inakuwa sio ya kawaida, unajua. Nilizidi kumshawishi mume wangu na nikamwambia tutabaki kama dada na kaka, tutabaki hivyo. Mzungu hawezi kugundua chochote. Lakini mume wangu akasema, unajua hakuna siri, tutafeki tunavyoweza, lakini mwisho wa siku mimi nahofia mambo yakija kubainika. Nilizidi kumuondoa hofu mume wangu, na kweli Mungu aliweza kunisaidia, naweza nikasema hivyo. Mume wangu aliweza kukubaliana nami, na mimi ni mtu wa kumwagiza mume wangu, nenda kasema hiki, kasema hiki. Na kweli alipoenda kumueleza ya kwamba siwezi kuondoka mimi kwenda nje kwa sababu ya kile ambacho wazazi wangu waliweza kuniachia, ni mdogo wangu ambaye nimekuwa nikimlea toka zamani akiwa mdogo. Kwa hiyo nikiondoka itakuwa kama nimetenda dhambi, nimeweza kusaliti wazazi wangu. Mzungu alimpenda sana mume wangu na akakubaliana na hili.
Unajua mimi nilihisi ugumu utakuwa hapo. Mzungu hawezi kukubali kuondoka na mtu na mdogo mtu hawezi. Ni mzigo mkubwa nilikuwa nawaza. Lakini mume wangu akaja kuniambia, bwana, nimemueleza mzungu haya yote ulinituma. Nimeshangaa amekubali. Nikamwambia mume wangu, si unaona? Ukitazama unaona mambo magumu, wenzetu wazungu mambo sio magumu. Watu ambao wanamiliki madola dola, unadhani eti kutusaidia sisi tuende Ulaya, unadhani wanaona shida? Mimi sidhani kama kuna shida. Na mume wangu akaniambia atakuja, amesema nataka tuje tuongee kama familia. Nikamwambia sawa. Kweli yule mama wa kizungu aliweza kuja, na mimi ni wifi mtu. Mimi sijui Kiingereza. Huyu mama anaongea Kiingereza, lakini maneno ya Kiswahili kama ukiongea, kwa mfano ukimsalimia, ni maneno ambayo anakuwa anasikia. Victoria anasema basi tuliketi, na mume wangu ndo ananipa tafsiri ya maneno ambayo yule mama wa kizungu anasema. Mume wangu alikuwa akinitafsiria katika maneno ambayo alikuwa anasema, amemuelewa, yani amemuelewa fiancé wake, yani mume wangu, kwa upendo aliokuwa nao kwangu, yani mimi mdogo mtu hawezi kuondoka bila mimi. Kwa hiyo hata yeye ameliona hilo, na familia ni upendo, familia ni kushikamana, na yeye hataki kuwa sehemu ya kutenganisha mahusiano kati ya mimi pamoja na kakaangu. Kwa hiyo amekubaliana na akawa anasema tujiandae kwa ajili ya maandalizi, na yeye kila kitu atasimamia kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuweza kuondoka pamoja. Simple and clear. Mzungu amemaliza. Mzungu akisema amemaliza ndio imekuwa. Aliweza kuondoka, nikabaki na mume wangu, nikamwambia si unaona unafanya mambo yanakuwa magumu. Mume wangu akaniambia, unajua tunapotaka kufanya vitu ndio tunaweza tukashauriana. Ndio unaona kama mimi na sita. Mimi usita kwa sababu naona mbele giza. Sioni kama ni jambo zuri. Mimi nimemuuliza huyu mama, ni mtu ambaye alikuwa kwenye ndoa, mume wake akafa na yuko wawili. Sijajua maisha huko wanayoishi. Yaani ndio maana hofu imekuwa inanijia mara kwa mara. Mimi nikamwambia mume wangu relax. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Tusubiri tuone nini kinachofuata. Victoria anasema nisemaje, yani nisemaje, mambo yanakuja kimiujiza ujiza. Naweza nikawa ndio nawaza upuuzi, naweza nikawa nahukumiwa kwa maamuzi ambayo nimefanya, nakubali kuhukumiwa. Hata mume wangu alivyokuwa ananiambia nimejaa ushetani, nakubali. Lakini kwa ushetani wangu huu ambao mume wangu alikuwa anasema, ndiko ambako kadri siku zilivyokuwa zinasogea maisha yetu yalibadilika. Ilifika muda, unajua huamini kabisa, kama mzungu anasema tutaondoka, tutasafiri hapa na tutaenda Dar es Salaam. Mimi sijaifika Dar es Salaam. Dar es Salaam naisikia tu. Niko huku Kigoma, nimezaliwa huku, nimekulia huku. Sina chochote ninachokijua, najua tu Kigoma. Kwa hiyo ninaona kama hii ni nafasi ya kipekee sana. Lakini siku zilienda na hata mimi nikaanza kushare na memba wa familia. Mume wangu kule kazini kwao amekutana na wafadhili ambao ni wazungu, wanasema watamchukua na moja kwa moja wataenda naye Ulaya. Halafu pia nikawa nawaambia, wamesema kwamba wataambatana na mke wake, natengeneza mazingira isije ikaonekana tofauti. Si unajua tena haya mambo tunayafanya ni asiri, ni sisi wawili. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira ya kuaga huku nyumbani. Kwa hiyo hata mume wangu pia alienda kuzungumza na familia yake na kuweza kuwaeleza kile kinachoendelea, waliweza kumpa wosia, umepata nafasi ya kipekee. Wazungu ni watu ambao wanapenda watu waaminifu, nenda ukafanye kazi vizuri. Si unajua yani hapo bado mambo hayajakamilika. Lakini huyu mzungu anatupa hope kwamba safari ipo, kwa hiyo na sisi tunatengeneza mazingira. Sifa zikaanza kumiminika kwa mume wangu, akaanza kupata sifa kwa ndugu. Sijui unaelewa, yani mume wangu akaanza sasa kupata kichwa, yani unajua ndugu anaona kama alikuwa anajituma sana kwenye kazi, angalia Mungu amemuona, amempa nafasi sasa hivi sasa anaenda nje. Kila mmoja aliposikia hizi habari zilikuwa ni nzuri, kwa sababu sisi huku wengi ambao tunaishi tulikuwa tunaona kama Ulaya ni mahali fulani special sana. Basi hata mume wangu akasema jamani, yani kila mmoja sasa anakuja kunipongeza jamani, kila mmoja ananitakia safari njema, Kila mtu anasema nisimsahau, sijui sasa watu wote kama tawakumbuka. Nikamwambia, si unaona mume wangu, cheo chako kimekuwa, wewe umekuwa ni mtu fulani, watu tu kujua kama unaenda Ulaya imekupa nafasi fulani. Habari za kuendelea kulinda hapo getini miaka na miaka ni upuuzi. Tunaenda kutafuta maisha mengine mengi ambayo nilikuwa nikiwaza. Jamani, asikwambie mtu. Unaweza ukawa huko hapa unaishi maisha hapa, pengine unatamani siku moja uweze kwenda sehemu fulani, lakini kila ukigeuka unaona milango imefungwa. Lakini pale ambapo kuna mtu anakupromise kuna safari mbele, yani unachanganyikiwa. Victoria anasema, yani mimi nilikuwa nikisikia habari ya Ulaya nasikia kichwa kinachanganyikiwa kabisa. Na hii ndoto nimekuwa nayo kwa muda mrefu kwa sababu ya wale ambao walienda na nikaona wanakuwa na mafanikio. Kwa hiyo nikasema hata mimi nikienda tu nitafanikiwa. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Victoria hapa EFM. Victoria anasema mipango ilikamilika. Yaani unajua sisi hatuna tulichofanya. Ni maelekezo tu ambayo alikuwa anasema tufanye hiki, twende hapa basi. Lakini akasema kuna vitu bado havijakamilika, lazima vikakamilishwe Dar es Salaam. Maandalizi yalianza kufanyika. Nakumbuka mama wa kizungu, mpenzi sasa huyu wa kizungu aliweza kuja kama kwa wifi mtu, yani mimi, na kuniambia kwamba nisiondoke na nguo. Ni chache zile ambazo alikuwa ameniletea, amenipa yeye, ambazo zilikuwa na hadhi, na zile nyingine zote niliweza kuziacha. Kwa na mimi unajua sasa safari tena tunaenda Ulaya, kwa hiyo nikagawagawa vitu kweli. Gawagawa, najua hapa sasa naenda kwenye maisha mapya. Hata mume wangu pia alikuwa na nguo zake fulani za ovyo ovyo tu, gawa zote. Sisi tunaenda zetu Dar es Salaam, tunatoka zetu Dar es Salaam, tunaenda nje. Tunaenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo kiukweli mpaka tunaona tumekamilisha. Siku tunaondoka kutoka huku na tunakuja Dar es Salaam, ndipo ambapo nilisema kweli plani hizi zinakamilika. Kweli kile nilichokuwa nina kiplani kile ABCDE, sasa naona matunda yake. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, watu wanakuwa na wazungu tu, wanakuwa na mahusiano nao na waondoke nao. Lakini sisi tumebahatika tunapata hiyo nafasi. Tunaondoka na mume wangu, mimi ni mdogo mtu, na muda wote mzungu yuko na mume wangu. Sasa tabia fulani za wazungu zinaboa sana. Mzungu muda wote anashika mkono wa mume wangu, mara kamshika kwenye kwapa, mara sio kamshika kidevu, mara sio anamkisi, basi tu yani vioja tu vya kukupa shida. Lakini mimi nilivyokuwa najikaza, nilikuwa najikaza kweli kweli, sitazami. Yani haya mambo napitisha macho tu twa. Yani sije nikashtukiwa, yani sitaki kabisa kuharibu mchongo. Lazima tuweze kutimiza adhima tuliokuwa tumedhamiria toka mwanzo. Victoria anasema tunafika Dar es Salaam. Tunafika Dar es Salaam mimi na mume wangu. Ni washamba, tumetoka wilaya moja hapa Kigoma. Hata mume wangu hakujui Dar es Salaam. Mimi mwenyewe giza tupo. Nilipofika Dar es Salaam nikaanza kushangaa. Ina maana Dar es Salaam ndo pazuri hivi? Yani naona magorofa, naona vitu yani ambavyo sivioni katika wilaya yetu. Lakini mama wa kizungu alisema tutaenda kulala mahali ambako patakuwa rahisi siku tutakapokuwa tunaondoka na kwenda kupanda ndege kuanza safari ya kuweza kwenda nje. Kwa siku ya mwanzo sikuwa najua hiyo eneo tunaenda wapi. Lakini baadaye nikaja nikajua huku kumbe ni Gongo la Mboto. Kwamba huku tutakaa, halafu safari itakapokuwa inafika sio mbali na airport. Basi mimi ni mtu wa kusikiliza tu kwa sababu maelekezo mengi napewa na mume wangu ambaye ndo kakaangu, yeye ndo ananipa maelekezo kwa sababu ya lugha na kuwa sijui. Lakini Victoria anasema tulifika katika hoteli nzuri sana iko huko. Tulipofika, huyu mtu ana watu wake, ana marafiki zake. Hawa marafiki wako wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Inaonekana ni marafiki wa karibu sana, lakini aliweza kutoa utambulisho, inaonekana alishawaeleza kuhusu taarifa zetu. Basi wakatukaribisha, Lakini mume wangu akaniambia, huyu mama wa kizungu amesema ya kwamba itatubidi tukae 2 weeks hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ili vitu vikamilike. Lakini katika kipindi ambacho tutakuwa tumekaa, tutakuwa na muda wa kuweza kuenjoy tu maisha hapa Dar es Salaam, kufanya shopping, na pia tutaenda kutembelea kwenye mbuga za wanyama. Nikamwambia mbuga za wanyama wapi? Hapo maana mimi gizani sijui chochote. Mume wangu akasema na mimi sijui, ila tutaelekezwa yote. Jamani, maisha ni mazuri sana. Maisha ni matamu sana. Maisha yanayoishi kwenye wilaya yetu huko Kigoma ni maisha ambayo kama mtu huko sijui wapi huko. Yaani huku ndio duniani. Hapa Dar es Salaam ndio duniani watu wanaishi. Kwa mfano, tuko nao wazungu. Mimi nimepangiwa rumu yangu. Mme wangu muda wote yuko na mama wa kizungu. Ni kaka dada, ni kaka dada. Yaani hiyo kitu hatusahau. Kwa mfano, tunakunywa chai, chai nzuri. Hakuna mambo yamegebuka huku. Huku tunakunywa chai nzuri, chakula kizuri. Yaani unakula, unakula, unakula. Nilikuwa nakula vibaya, yani nakula sana. Vyakula vinanichanganya ninavyoona mbele yangu. Hata ngozi ikaanza kubadilika mimi. Mafuta ambayo mama wa kizungu alinipa. Mume wangu unajua ni handsome. Mume wangu ni mweusi kweli kweli. Lakini weusi wake mzuri wa kung'aa. Yaani vimaji vya Dar es Salaam hivi ameogaoga, masabuni nzuri, mafuta mazuri. Na huyu mama aliweza kumpigilia pamba kweli kweli, yani nikimuona nasema jamani, kumbe mume wangu ni handsome zaidi nilivyokuwa namuona. Amependeza. Mume wangu akicheka, yani meno yake sasa yanaonekana vizuri. Yani ule weusi unakuwa kama uelekeeleke unaanza kuondoka. Yani tumekaa wiki hapa, tumeenjoy sana maisha. Wazungu wanapenda starehe na wana fedha hawa watu. Wanatupeleka huko maklabu, wanatupeleka wapi tukale, tunaenda sijui mara bichi hii, mara bichi hii. Mimi niko mbali tu nimetulizana hapo, dada mtu, mdogo mtu, nayashuhudia haya yote. Lakini mara zote nilikuwa nikimtazama mume wangu namuona ni mnyonge. Kwa mfano, kuna siku moja tulikuwa tumeenda kwenye bichi moja hapa hapa tu Dar es Salaam, hapo bado hatujaenda huko kwenye mbuga za wanyama. Nikamwona mume wangu yani uko out of mood kabisa. Yule mama wa kizungu anampetipeti, mara kamshika kamkumbatia mume wangu atoe ushirikiano. Ikabidi nitafute engo nimtonye aje. Akaja, nikamwambia mume wangu, mbona huna ushirikiano? Hapo tunaongea kwa umbali kidogo hivi kama mtu na dada yake. Nikamwambia mume wangu, hawa ni wazungu wana akili kuliko unavyofikiria. Weka hapo uanze kununa nuna, mwisho wa siku agaili. Hawa wachelewe kugaili, unajua. Yeye anaweza asione, marafiki zake wakaona. Wanaweza wakamshauri, mbona huyu mtu hana love, itakuwaje? Tutaishia hapa na tutarudi Kigoma, aibu itakuwa kwa nani? Kwa sisi sote. Mume wangu, fanya hata kwa unafiki, mimi najua mwanamke huyu mpendi. Na ndio maana nakwambia unisamehe, tunafanya kwa future yetu na watoto wetu. Mume wangu akanijibu jibu moja, haina shida. Nikaambia nenda, akikukumbatia mpe ushirikiano. Tuko tumesimama hapo, mama wa kizungu huyo hapo anakuja. Jamani na nini hivyo? Mama wa kizungu ana matashtiti kweli kweli, yani ana malave, yani kweli kweli anampenda mume wangu hatari. Kafika kama akamshika mume wangu, anaanza kumuonyesha vitu gani. Basi na mimi ndo mdogo mtu tena narudi kiunyonge tu, nimetulia. Mimi nakula. Nakula kweli kweli. Nakunywa, nalala pazuri, navaa vizuri, napaka mafuta mazuri. Yaani hawa watu ni wenye hela. Nikasema hivi jamani, hapa tu tuko Tanzania, Dar es Salaam. Vipi huko Ulaya? Vipi huko Ulaya? Yaani hapa nawaza nikienda Ulaya ni kutafuta kazi, ni mipango yetu kuweza kuikamilisha. Lakini nasema tutaenda kweli Ulaya? Mbona hizi wiki yani kama siku hazisogei faster? Yaani hofu yangu lisije likatokea jambo lolote hapa na ndoto za kwenda Ulaya zikawa zimeishia hapa. Zaidi ni kuongeza umakini. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakiwaza. Victoria anasema basi nakumbuka siku moja tukiwa katika hii hoteli, zilikuwa zimebaki siku chache tu.
Na walisema lazima tutaenda kule kwenye mbuga za wanyama. Huyu mama wa kizungu alikuwa ameumamia mume wangu, yani anashukuru kwa sababu kila kitu kipo okay. Kwa hiyo tutaenda kwanza kwenye mbuga za wanyama, then tutakaporejea nafikiri tutakuwa tuna muda wa kuchelewa, safari itakuwa inaanza. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kuzungumza na mume wangu, akaniambia hayo. Nikaambia mume wangu muujiza umetokea. Tunapanda ndege. Lakini mimi siamini mpaka atakapoenda airport ndo tutaamini kama kweli tunaondoka. Mimi na mume wangu tulicheka sana. Unajua sasa mume wangu naye ameshaanza kuenjoy maisha, anaona haya ndio maisha bana. Tunakula bata, tuna enjoy kweli kweli. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Victoria. Leo ni Ijumaa, mimi nikamilishie hapa. Usisahau kuungana nami Jumatatu tuyafahamu mengi zaidi. Shukrani za dhati kwako na Airtel Tanzania ambao ametupa nafasi. Basi usiache kuweza kuhamia katika familia kubwa Airtel Tanzania. Na kumbuka unapohamia Airtel Tanzania unakutana na Airtel.